Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafuta tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Konde Boy, single boy kama anavyojiita, single again baada ya kuachana na Kajala. Kwa sasa nakwambia yeye ni anaenjoy maisha akiwa mwenyewe. Harmonize bana anaendelea kuaminisha watu kwamba yeye yuko salama salimini. Harmonize ni mtu ambaye kila mwezi au kila baada ya miezi kadhaa anapima, kwa sababu nakumbuka sio muda mrefu sana, ni kama vile miezi miwili hivi, mwezi mmoja baada ya kuachana tu na Kajala aliweza kupima, aliweza kuposti vipimo. Na watu wakamwambia kwamba kwa hiyo ulikuwa muamini Kajala ndio maana umeamua kwenda kupima. Kwa hiyo Harmonize unaona ni mtu ambaye kidogo tu akiona namna gani vipi anaenda kupima kuhakikisha kama kweli ni mzima wa afya. Ni jambo zuri kujua afya yako, lakini Harmonize sasa inataka kuwa too much. Yaani yeye watu watatafasiri kwamba inaonekana unakutana na wanawake mara kwa mara, wanawake tofauti tofauti, kwa sababu ukiona mwanaume anapima mara kwa mara ujue pia anatembea na wanawake tofauti tofauti, kwa sababu kama kipindi kile umetembea umepima baada ya kuachana na Kajala na ukatuaminisha upo single, tunaamini kabisa ulikuwa hujakutana na mwanamke yoyote, ulikuwa bado hujakutana na mwanamke yoyote, lakini kwenda kupima kwako kunadhihirisha kwamba tayari ulikuwa umedate tena mwanamke mwingine ambaye humwamini, ndio maana umeenda kupima kuhakikisha kama kweli na uko mzima wa afya. Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa story aliweza kuposti vipimo akionyesha yuko salama na anashukuru sana. Anasema kwamba maisha ya usingo, unaenjoy maisha, unapima afya, unajiamini, uko salama salimini na vitu vingine unafanya kwa raha zako zote. Mtu ameweza kuposti vipimo, lakini akaja akasema kwamba, akaandika na kusema kwamba single life ni vizuri sana, hakuna stress. Huu ni mwezi wangu au ni mwezi wa kumbukumbu yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo yeye hana stress, yuko fresh kabisa, ni wa afya, ni mzima kabisa. Konde Boy ni mzima mzima tele. Huyo akasema kwamba vipimo vya Harmonize kutoka WhatsApp status, Insta story, angalia kwa umakini alafu niambie umegundua nini. Ni kutoka WhatsApp lakini pamoja na Insta story. WhatsApp ukiangalia kuna vipimo viwili, lakini pale kwenye meza unaona pia kuna vitu vitu vimezimwa, sijui kwa ni sigara hiyo kwa anapiga. Kwa hiyo amezima zima moto wa kutosha. Kwa naambia kwamba vipimo vyake hapo kutoka WhatsApp status pamoja na Insta story. Huyo akaja akasema kwamba kucha zake za kike, kucha za kike za vidole nimeziona, au nyie mmeona nini jamani? Mmeona kama mimi nilivyoona? Wanasema kwamba kucha za kiume jamani hizo, acheni uongo. Wanasema nimegundua kuwa Harmonize ni mjamzito. Kwamba hapa kwenye picha amegundua kwamba Konde Boy ni mjamzito. Akija kukamata ndugu yangu huyu jamani, hatari, anapiga ni hatari. Huyu anasema kwamba kile kimoja kina mistari miwili, jamaa ameshaungua kitambo sana. Mwijaku njoo tuambie huku ukweli. Wasema acha basi jamani, hivi ni kweli? Wasema hivyo vimepigwa picha wakati tofauti, wakati ukiwa umeweka damu kabla haijaanza kutoa majibu huwa vinakuwaga hivyo, vinakuwa na mistari miwili. Kwa hiyo Harmonize bana, msimsingizie ikaja ikaonekana labda ni mwasilika. Hapana, huyu ni mzima kabisa. Kwa hiyo madada ambao mnataka kuwa naye basi mnaruhusiwa kuwa naye. Huyu si mgonjwa kama wanavyofikiria watu. Yuko salama kabisa. Acheni kumsingizia kijana wa watu. Wanasema kwamba Konde Boy anapenda sana kupima, huwa hajiamini sijui, yani aweza kakaa hata mwaka mzima bila kupima. Inaonekana ana wanawake wengine huko mtaani, ila tu anatuzuga kwamba yuko single. Huyu hayuko single, ana wanawake wengi tu, ndio maana anapima mara kwa mara. Wanasema kwamba angalia vizuri dia hiyo, moja ni mstari miwili, inaonekana tayari mwamba ameshaungua, inaonyesha ina mstari miwili. Nasema kiukweli mimi huwa naona kama utoto kuposti kitu. Sasa unaposti ili iweje? Unawaaminisha watu kama wewe ni mzima. Kama wewe ni mzima unajijua mwenyewe na Mungu wako, haina haja ya kuaminisha umma kwamba wewe ni mzima. Wanasema kwamba mno uliopitiliza huu ni ujinga, mno ni ushamba. Mimi siwezi kwa kweli kuposti mambo kama haya. Yaani ni hatari sana nusu, sijui mpaka uanze kuposti ili iweje kwanza. Nasema ndio maana nikasema mimi sijasema yeye na sijasema star yoyote, nimesema mimi huwa naona ni ujinga kuposti vipimo vyangu. Naona wanabishana. Nasema nimeona kama vistari viwili, alafu huyu mbona anapenda sana kupima au hajiamini. Juzi kati kapima. Kwa hiyo sasa hivi kashatembea na mtu ambaye hamwamini, ndio maana tena ameamua kupima. Wasema hajiamini, anaweza kuta amelala na demu mwenye maambukizi ikawa imekula kwake, anaanza kutumia dose moja mara moja. Sasa hivi kumeza pole mzee tembo. Inaonekana unaogopa sana maambukizi. Kama unaogopa basi usiwe unafanya mambo hayo.
Basi kwamba sasa anapima nini na wakati yupo single, au siku hizi unaweza pata kwa njia ya Bluetooth. Sasa kama upo single unajitangaza upo single, unapima nini sasa kwamba utapata maambukizi kwa njia gani sasa? Kwa mfano nimegundua hii single sababu hana wa kumchiti, ndio maana ako positive. Sasa kwamba mbona anapenda sana kupima huyu mzee baba, hajiamini. Sasa kwamba hivi vipimo siku hizi watu wanatumia mpaka majumbani tu. Wasema naona hapo mezani alikuwa amechafua meza, alikuwa ameshafanya ya kwake. Wasema wamechinja mbuzi au? Wasema kwamba fala tu vipimo vya mchongo hivi. Wasema kimoja kinaonyesha tayari kashawaka, kinaonyesha mistari miwili. Mimi nimezoom mpaka mwisho, kinaonyesha kabisa mwamba ameshaungua. Nyie angalieni vizuri jamani hapo. Kipindi damu imewekwa huwa vinaonyesha kwamba vinakuwa vinachola, lakini ikishaka muda kidogo anakaa sawa. Wasema naona udogo wa moto wa moshi wa bangi mwingi kwa bedi, kavuta mpaka puli 7 akiwa kwa bedi, na pia akampima na mchepuko wake, ila wote wako fresh. Wasema kama nimegundua huyu jamaa ni mchafu, damu zimetapakaa kipimo kizima. Wasema kwamba Harmonize ni normal but carrier, akachukua kipimo kipindi ameshavuta, kwa hiyo ndio maana damu zimesambaa hivyo. Wasema kwamba huu ni ujinga sasa. Sisi inatuhusu nini? Au ukiwa star unataka tujue maisha yako kila siku? Sio lazima kila kitu tupostie, tujue maisha yako. Wewe kama tabia za kijinga za kudanga, itakuwa ni juu yako. Sisi hatuhusu. Fanya maisha yako na sio kulazimisha watu tuamini kila ambacho nakiamini wewe. Kama unajiona wewe si mzima, wewe ndo ni sehemu yako ya maisha. Ishi na maisha yako hayo ambayo unaona yatakusaidia. Kwa hiyo naambia kwamba sisi hatuhusu, wewe kama umepata maambukizi ni juu yako, sisi hayatuhusu. Wasema nilitaka kushangaa, yani wiki ipite kavu Harmonize hajaposti vipimo. Harmonize hawezi kabisa. Wasema ni wasiwasi na mapito ya Harmonize, anatembea bila ndala sana kiasi kwamba baada ya hapo anakuwa hana uhakika wa afya yake. Ikienda kucheki akikuta ni negative kwake inakuwa ni surprise. Ndio maana anaamua kuposti watu wajue yupo safi. Lakini inaonekana mwamba ana tabia sana kutembea na watoto wa watu peku peku. Wasema mae kimoja kimesoma positive alafu alikuwa anavuta mambo. Wasema ko amwamini Kajala, mbona anapima kila siku, anataka kutuambia nini kuhusu dada yetu? Sasa mtandaoni kila mtu hanaga ukimwi, sijui wanakataga kuku alafu wanawaposti. Wasema kwamba hicho cha pili au cha kwanza mtoka mwisho, kama kuna kananili hivi kamesoma mara mbili, inaonekana mwamba ameshaungua. Au nyie mmeonaje jamani? Hebu angalieni kwa makini. Angalieni kwa makini, mwamba atakuwa ameshayakanyaga. Huyu mwamba ameyakanyaga.